Siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia. Hiyo ni Zaburi ya 118 aya ya 24. Ni siku ya shangwe, ni siku ya furaha, ni siku ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Mtakatifu Ana, Mtakatifu Ana, kioo cha utii. Ningeshangaa leo nisipoona, nisingesikia sauti yenu kanisani. Wapendwa mapadri, mshangwera wetu Padri Monsinyo Faustini Matata Kiameli Mushi, leo tuko hapa kwa mwito maalumu ulioangaziwa na Mungu mwenyewe kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ya utumishi katika kanisa lake. Naomba tumshukuru Mungu pamoja naye. Baba Monsinyo na wajubileri wenzako, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa kuitika wito, kwa kuishi wito, na leo mmetimiza miaka 50 ya utumishi. Hiyo ni ngwe ya pili ambayo tunawaombea neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Hongereni sana. Siku hii ya leo ni siku tukufu na takatifu kwa sababu ina sherehe mbili kubwa. Sherehe ya kwanza ni sikukuu ya Mtakatifu Ana, somo na msimamizi wa parokia yetu. Wanakirima, hongereni sana. Ni miaka 56 mnaadhimisha tangu mlipopewa huyu somo, na hajatuangusha. Amekuwa mwombezi wetu mwema katika familia zetu, katika jumuiya zetu na kwa wanakirima wote na kando kando yake. Naomba tumpongeze na kumshangilia huyu somo wetu. Na nianze kusema machache kumhusu Mtakatifu Ana. Huyu Mtakatifu Ana wanaendana na Joakimu. Sikukuu hii inaitwa sikukuu ya watakatifu Joakimu na Ana, sio Ana peke yake. Na wale wanaotuambia nani kama mama, hapa leo hatuzungumzii nani kama mama. Hatuzungumzii hilo leo. Hilo tukome hapa kanisani leo. Nani kama mama ni sawa, lakini hata Mungu mwenyewe hakusema nani kama mama. Amesema Joakimu na Ana. Na hayo ndiyo malezi ya Mungu kwa wanafamilia. Wanakwaya wametuimbia pale mwanzo. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimchagua Bikira Maria azaliwe na hawa wazazi Joakimu na Ana? Nyewe mmeimbaje? Kwa sababu gani? Walikuwa watakatifu, walikuwa waadilifu, walikuwa wanampenda Mungu. Kwao Mungu alikuwa kila kitu. Tena tunaambiwa walichelewa kupata mtoto, lakini hawakukata tamaa. Walisali daima, walimtegemea Mwenyezi Mungu daima, walimwamini Mwenyezi Mungu kwamba atafanya kitu. Wazazi wetu wa kisasa leo wakikosa mtoto wanafanyaje? Mpaka watoto wanajua. Hii ni hatari kubwa. Hii ni hatari kubwa, mpaka watoto wanajua. Wanaenda kwa waganga kwenda kupiga bao, kwa nini tumekosa mtoto? Na wale wa baba ambao si waaminifu sana wanafanyaje? Wanajaribu jaribu mahali pengine. Sasa hayo sio mapenzi ya Mungu. Walidumu katika mapenzi ya Mungu na Mungu akawabariki kwa kuwapa mtoto ambaye sasa ndiye mama wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Wazazi hao wamepewa Heshima hiyo ya kumpata huyu mtoto Bikira Maria, na tena akamfanya kuwa mama wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Wamama wana mpo? Sifa yako Ana Maria. Asante sana mama shirika la Ana na wana wote wa Mtakatifu Ana Kirima, hongereni tena kwa siku yenu hii kubwa. Hao watakatifu Joakim na Ana walikuwa watu wakarimu sana. Japokuwa walikuwa watakatifu na wacha Mungu, lakini walikuwa na sifa nyingine kubwa ya ukarimu mkubwa. Ukarimu wao huu umeandikwa na Mtakatifu Jerome, yule mtakatifu mkuu wa maandiko. Alipenda sana maandiko matakatifu. Alipowachunguza hao wazazi, aligundua kwamba katika mali yao yote waligawa mafungu matatu. Fungu la kwanza la kutunza kanisa la Yerusalemu. Walipanga hili fungu ni la kupamba hekalu takatifu la Yerusalemu. Kundi la pili walipanga kwa ajili ya maskini. Fungu hili litakuwa linalisha maskini. Na fungu la tatu na la mwisho ndio waliweka kwa ajili yao, la matunzo ya familia. Eti wanakirima mna mafungu hayo? Wanakirima miaka 56 mna mafungu hayo? Somo wenu alikuwa na mafungu hayo. Fungu la kutunza kanisa, fungu la maskini na fungu lao wenyewe kwa matumizi ya familia yao. Walifanya hivyo na baraka zikaongezeka kwao. Ndugu zangu, sisi Wakristo wote tunaitwa kwa mafungu hayo. Kanisa lazima mlitunze nyewe wenyewe, mlipambe nyewe wenyewe. Je, kuna fungu la kupamba kanisa? Mna fungu la kutunza kanisa hapa, wahudumu wa kanisa wakianzia mapadri, kutengeneza kanisa, matengenezo ya kanisa, njia na barabara zake, mpaka paa la kanisa, mpaka chakula cha makuhani na kakinywaji kadogo. Safi. Mnamuiga somo wenu mtakatifu nani? Mtakatifu Ana. Mtakatifu Ana. Basi kama hatujafikia hapo, au kama kuna yeyote ambaye hajafikia hapo, ajue kwamba somo wetu alikuwa mtu mkarimu, aligawa mafungu mangapi? Matatu. Kwenye mali zake zote na kazi zake zote, mafungu mangapi? Matatu. Kama huna fungu la kanisa ndani ya moyo wako, hujaweza kuiga ile sifa takatifu ya hawa somo wetu watakatifu Joakim na Ana. Ni katika sifa hii ya ukarimu Mungu aliwakirimia baraka nyingi zaidi. Aliwakirimia furaha katika uzee wao. Aliwakirimia ulinzi wake katika uzee wao. Na sasa wanaitwa watakatifu Joakim na Ana, wazazi wa mama wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Hawa wazazi walikuwa wavumilivu. Sifa nyingine, wavumilivu katika taabu na mateso, katika mashaka ya maisha, walikuwa wavumilivu na walimtegemea Mungu. Mtu ambaye si mvumilivu hawezi kusubiri mpaka awe mzee akimtumainia Mungu ampe mtoto. Lakini alitumainia kwa imani kwamba kile ambacho nimemwekea Mungu iko siku nitakiona. Walikipata ama hawakupata? Walipata kwa uvumilivu. Tuwe na mapara. Sijapata kazi mpaka sasa hivi, sasa nifanyeje? Niende kwa mganga? Mungu yupo, endelea kumtegemea, endelea kumpigania. Sijafanikiwa tangu nilipokuwa kijana mpaka leo. Mafanikio yapo, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa. Lakini walikuwa watu wa sala. Sala zile za Kiyahudi walisali zote. Asubuhi, mchana, saa 9 na jioni. Walisali. Na katika kusali ndipo walipoweka tumaini lao kwa Mungu.
Na katika kusali ndipo walipomwamini Mungu kwamba kweli Mungu hawezi kutuacha. Hakuna aliyeachwa aliyemkimbilia Mwenyezi Mungu. Waliweka matumaini yao kwa Mungu kwamba tuishi Mungu anavyotaka, iko siku tutapata tuzo, kama sio hapa duniani, kule mbinguni. Walitoa malezi stahiki, walikuwa wana malezi, walikuwa animeta wa kwanza. Animeta mpo? Ni mmoja ameitika au wawili? Animeta mpo? Asanteni sana. Huyu somo Mtakatifu Ana pamoja na Joakimu walikuwa animeta, maanake walezi, tena walezi wazuri, waliomfundisha mtoto wao sala, waliomfundisha kumtumainia Mungu, waliomfundisha adabu njema, waliomfundisha malezi ya mtoto wa Mungu, na Mungu akaridhika kumchagua ili awainue hao wazazi katika heshima na sifa yao. Kama wanashirika wa Mama Ana walivyotuambia, sifa ya Mtakatifu Ana ni nani? Bikira Maria. Na hapa wanatuita na sisi wana Mtakatifu Ana, wana Kirima, kwamba malezi ya watoto yanatuhusu, kila mmoja yanamhusu. Wazazi wote wawili, baba na mama, malezi ya watoto yanatuhusu kwa namna moja au nyingine. Kama tunataka kupata heshima aliyopata Ana na Joakimu, ni lazima kufuata mtindo wa maisha ya kimalezi, kuwafundisha watoto maadili mema, kuwafundisha njia nzuri ya maisha bila kuwakwaza kwa lolote. Wapendwa ndugu zangu wazazi, malezi ya siku hizi yamekuwa tabu kubwa. Zamani wakati tunakaa mahali pamoja baba na mama, malezi yalikuwa rahisi kidogo. Siku hizi malezi ya kiuchumi, kibiashara, kisiasa yanatuweka mbali na familia zetu. Baba familia anasafiri anakwenda China, mama naye anasafiri anakwenda Dubai. Mtoto ambaki na nani? Mtoto ambaki na nani? Ni yaya siku hizi wanatunza watoto, sio? Na mmesikia kuna yaya mmoja hapo Dar es Salaam siku za karibuni hapa amekata koromeo la mtoto. Mmesikia hiyo taarifa ama mkusikia? Kwa nini alikata koromeo la mtoto? Kuambia wazazi mtoto sio wa kwako, mtoto ni wa kwenu. Bahati mbaya sana, hawa wazazi wanaomwalika huyu yaya kwenda kumtunzia mtoto wala hawajamchunguza wala hawamjui wala hawakumlea kwao. Wanamwambia tutunza mtoto wetu, mwisho wa mwezi tutakulipa 50,000. Na 50,000 hiyo mwisho wa mwezi wanampa na matusi juu yake. Kwa kila chakula wanambagua, anakaa kule nje, wao wanakula mezani hapa na watoto wao. Wakinunua nguo hawampi huyu mfanyakazi. Wakifanya sikukuu wanamwambia wewe kaa kule mpaka tumalize sikukuu. Je, huyu mtoto anajisikia kweli ana hatima, yani anastahili za kumtunza mtoto wako na kumlea kama inavyotakiwa? Kwa hiyo mchunge sana ninyi wazazi ambao mnasafiri safiri na mnaacha watoto kwa yaya. Nimekuwa nauliza wazazi mara nyingi, nyie mnakwenda China na Dubai na Pakistani na Uingereza sio na Marekani kwenda kujitafutia mahitaji, ni sawa, lakini unapomwachia yaya mtoto wewe ukasafiri tena umemwachia chakula kidogo cha kwake na mtoto umeacha kingi. Mtu angekwambia hiyo pesa ambayo ukwenda nayo China wala Dubai, mwachie huyu mfanyakazi akutunzie mpaka utakaporudi. Je, unamwachia? Enyi wazazi, mnamwachia? Wangapi atamwachia? Milioni 10 umwambie tunza hii pesa mpaka nirudi. Wangapi? Hakuna eh? Hakuna eh? Haya, vizuri. Unamwachia mtoto, lakini pesa uthubutu kumwachia. Pesa na huyu mtoto ni kipi cha thamani kwako? Sio pesa eh? Sasa kwa nini umwachie hiyo pesa? Unamwachia ile thamani kubwa zaidi ndio unamwachia, lakini fedha kwako uthubutu kuachia pesa. Unamwamini nini sasa huyu mtoto uliyemwajiri wa kazi akutunzie mtoto? Ushauri wa bure. Kama umediriki kumchagua huyu asimamie mtoto wako, amlee mtoto wako, mtunze vizuri, mpe thamani anayostahili kama mtoto wako mwenyewe. Ukinunua nguo mnunulie na ya kwake, chakula mle pamoja, na mshahara umpe wa kutosha.
Kwa vingine chunga koromela mtoto. Ndugu zangu wapendwa, wazazi wa Kirima, mlipofunga ndoa hiyo mliahidi pia kwamba mtawalea hawa watoto kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake. Waleeni kwa upendo, wajiamini kwamba wao ni wanafamilia, baadaye watajiamini kama wanakanisa, baadaye watajiamini kama wanajamii na viongozi shupavu. Ni ndani ya familia viongozi wanazaliwa. Kwa hiyo kwa siku yenu ya parokia mjifunze malezi stahiki kama watakatifu Joakimu na Ana, muwe wakarimu katika yale mafungu matatu: fungu la kutunza kanisa, fungu la maskini na fungu la kwako mwenyewe. Mungu hajakunyima, amesema na la kwako uweke. Hajakwambia utoe chakula chote huko nyumbani ulete huko kanisani. Hapana. Wala hata Padre Musia hajawaambia mlete chote. Moja katika 10 zaka hiyo mali ya nani? Ya Mungu. Je, hiyo zaka ambayo ni fungu la 10 ambalo la Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema leta kwa kuhani akubariki. Usipolileta unaangamiza pia familia yako, kwa sababu Mungu anabariki familia kupitia hili fungu la 10. Siache somo wetu alifanya hivyo na Mungu akambariki. Wewe ni nani mpaka asikubariki kama unatoa kwa uaminifu? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii parokia ya Kirima ambayo inatimiza miaka 56 katika umri wake wa kuitwa parokia. Imefanya mambo mengi mazuri. Imelea miito mingi kuanzia miito ya ndoa, miito ya upadri na utawa. Imetoa viongozi wengi wa kanisa. Na hata leo tungesema mapadri walioko hapa na watawa wasimame wa hii parokia walioweza kuja, mtawaona. Hebu mapadri simameni na watawa wa hii parokia. Matunda ya hii parokia ya Kirima. Basi matunda haya tunamshukuru Mama Ana kwa sala zake na maombezi yake bora. Lakini pia tunawashukuru kwa namna ya pekee mapadri wote ambao wamekuwa walezi wa hii parokia tangu waliotangulia kwa Mungu mpaka waliopo, na aliyepo wa mwisho hapa si kwamba atakuwa mwisho kabisa wa leo, ni mjubileri wetu na mshangwana wetu, Mheshimiwa sana Padri Monsinyo Faustin Matata Rosemary Mushi, anawakilisha walezi wote mapadri ambao wamehudumu kwenye hii parokia. Lakini parokia hii pia imehudumiwa na masista watawa wengi wamepita kwenye hii parokia kwa nafasi mbalimbali. Tuwakumbuke na wao tuwapongeze kwa juhudi za malezi ya wanakirima. Nafikiri kwa wanakirima sasa inatosha. Sasa niimbe sifa za Monsinyo. Jubilei miaka 50 si mchezo. Padri ametuambia miaka 50 ya jubilei si mchezo. Sasa kama hujatimiza miaka 50, yeye anatimiza miaka 50 ya utumishi. Hilo ni jambo dogo hilo. Na ndio sababu anasema si mimi. Nyenyekevu kweli, anasema si mimi. Ni neema ya Mungu tu imenifanya nilivyo na nikafika hapa nilipo, si mimi. Tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Nasema miaka 50 si mchezo. Hata mimi mwenyewe hiyo Hivi mpaka tukazoeana kiasi hiki, wakasema wewe mwanangu ndio utaenda kusema neno eh. Lakini neno moja likaja kichwani, na hili nafikiri hilo lilimwangaza hilo. Leo anaposema asante kwa hii miaka 50 ya utumishi katika kanisa, anaangalia nyuma matunda aliyobeba kwa kipindi chote cha miaka 50. Baba Monsinyo amekuwa mwalimu na mlezi wa shule ya utumishi wa Mungu kule seminari, na maisha yake mengi ya muda mrefu ameyatumia kwa upendo mkubwa kwa ajili ya kulea waseminaristi watakaokuwa mapadri wa baadaye. Mojawapo ya wale waseminaristi aliowafundisha, bila shaka wazo lilimjia nichague mseminaristi mmojawapo, na ndio mimi hapa. Tunamfahamu Baba Monsinyo, wale tuliofundishwa naye kule seminari ya Kipalapala, wengine Kibosho, tunamfahamu vizuri. Alikuwa mwalimu mzuri wa somo la Biblia, somo lile la kumjua Mungu, yeye alikuwa anatufundisha. Alikuwa mlezi wetu wa kutuongoza na kutuonya vikali, tena alikuwa mkali eh. Oh. Kuliko ukutane na Monsinyo wakati akiwa mkuu wa seminari kule, eti unachezea chezea maisha ya useminaristi au ya upadri, utatamani ardhi ipasuke ujifunike huko. Sasa sisi tulitishika zaidi wakati mmoja tuliona mashemasi wakitimua mbio, wewe brother utafanyaje? Tunatimua karibu uvunjike. Lakini hakika alikuwa baba mwema mwenye utaratibu, tena pia alikuwa mpole katika kuonya kwake. Hakutuonya kwa ukatili. Alifanya hivyo akiamini kwamba Mungu amenituma hapa nimtengenezee watumishi wa baadaye wa hili kanisa. Na kazi hiyo aliifanya kwa moyo mkunjufu, bila manunguniko na bila hiana. Alifanya kazi hiyo usiku na mchana. Baba Monsinyo, nami niseme asante kwa niaba ya waseminaristi wote uliowafundisha kule seminari. Basi angalau umeliona huko mmoja, kwa niaba ya wale wengine niseme asante kwa ajili yako. Hakika kazi ya malezi ni ngumu. Hata wakati mwingine watoto wa seminari wanaweza kukasirisha, na si ajabu Baba Monsinyo pia hapo na pale alikasirika, lakini akatusamehe. Basi hayo ndiyo ya Mungu, kwamba amemaliza kazi ile ya kulea na sasa amekuja kulea waamini katika parokia. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na Mungu amempa nguvu ya kuendelea kumtumikia katika kanisa lake tena kama paroko mpaka leo anapoadhimisha miaka 50. Sijathubutu kumwangalia kule mdomoni, nafikiri meno yote yapo. Katika umri wa miaka 50 ukijikuta na meno mdomoni unamwambia Mungu asante. Lakini Mungu amemjalia mengi, vipaji vingi, ameitumia kwa ajili ya kanisa. Hata mkimuona sasa nguvu zake zinapungua, yeye mwenyewe hasikitiki. Anaona matunda aliyoacha nyuma ambayo kwayo atapewa tuzo na Kristo mwenyewe. Neno jubilei linatokana na neno la Kiebrania ambalo linamaanisha baragumu au upembe wa kondoo dume. Upembe huu wana wa Israeli waliamriwa na Mwenyezi Mungu waupulize, waupige katika miaka ile inayokaribia 50. Waliambiwa wahesabu sabato 7 mara miaka 7. Ule mwaka wa 49 kuendea wa 50 ndio jubilei wataiadhimisha. Na katika jubilei hiyo mmesikia katika somo waliambiwa wafanye nini kipindi hiki cha jubilei? Cha kwanza, kusamehe madeni. Kusamehe madeni. Yeyote anayeadhimisha jubilei ajue mwaka wa jubilei ni wa kusamehe madeni. Baba Monsinyo, kama kuna mtu mwenye deni lako mwaka huu imekula kwako. Wala usirudi nyuma. Ni jubilei ya Bwana. Samehe madeni yote. Samehe waliokukosea. Samehe ambao wamekusikitisha katika utume kwa hiyo miaka 50. Samehe kwa wale ambao hawakukusikiliza. Tunapozungumza neno la Mwenyezi Mungu, manabii sio hawakupokelewa 100%. Walifikiri hata wakati mwingine watu hawasikii kabisa, na wakati mwingine mioyo yao ilikuwa mizito. Unawaambia watu kitu kile kile mara hii na ile tena, mpaka miaka 50 unasema tu bado hawajabadilika.
Inasikitisha kidogo, lakini kipindi hiki mwambie wasamehe wote. Ni kipindi cha kuachilia huru watumwa. Zamani zile watu waliruhusiwa kuweka watumwa nyumbani kwao kwa kuwanunua au walioshindwa kulipa madeni yao wakawafanya kuwa watumwa. Basi kipindi hiki pia ni kipindi cha kuachia watumwa wote, na hasa wale ambao kwa namna moja au nyingine walikataa utume wako, walikataa mafundisho yako, walikataa kumsikiliza Mungu mwenyewe. Tena amesema ni kipindi cha kurejea kila mtu kwenye miliki yake. Baba Monsinyori amerejea kwenye miliki yake tayari, ameshaadhimisha kule nyumbani tayari, ni miliki yake kule. Lakini amekuja kuambia wanakirima hapa, asanteni wanakirima, mmekaa na mimi kwa upendo, na katika uzee wangu mmenitunza vizuri, na hata najisikia nina nguvu bado za kuendelea kumtumikia Mungu. Wanakirima, hongereni sana. Ilikuwa kipindi cha kupumzisha ardhi. Kupumzisha ardhi, usilime mwaka wa 50. Haikuruhusiwa watu kulima. Na tena mazao yaliyojiotea shambani menyewe mwaka huo haikuruhusiwa kuyavuna kama shamba la kwako. Usiruke shambani kwenda kuvuna. Mwaka wa jubilei ilikuwa ni mwaka wa maskini na wahitaji na wageni kwenda kujiokoteza huko mashambani wenyewe. Kwa hiyo vilikuwa mazao yote yaliyoota kwenye mashamba yenyewe, Mungu aliwaruhusu maskini, aliwaruhusu yatima, aliwaruhusu wajane na wageni. Sio chakula chao. Ni mwaka ambao watu walijipatia chakula chao kwa Mungu. Baba Monsinyo, mwaka huu wa 50 uendelee kulisha watu chakula hicho ili Mungu aendelee kuwajalia nguvu na tena waendelee kumpenda Mungu na kumwamini. Tena ilikuwa siku ya toba na msamaha. Mwaka wa jubilei ulikuwa mwaka wa upatanisho kati ya mtu na Mungu wake na kati ya mtu na mtu. Ndio jubilei. Bila shaka Baba Monsinyo akirejea nyuma anagundua, akiwa na unyenyekevu wake na utii, anajua si mambo yote katika miaka 50 amepatia 100% kwa 100. Haiwezekani. Tena alijiunga na mzaburi aliyesema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani yeye Bwana angesimama? Na hilo alisema katika ukweli na kwa dhati. Ni kweli mwanadamu lazima amnyenyekee muumba wake kwamba naye ni mkosefu. Daudi anakiri hilo katika Zaburi ile 51 anaposema, Ee Mungu, mimi ni mkosefu tangu kuzaliwa kwangu, mimi ni mkosefu, mwenye dhambi. Tena nimefanya dhambi machoni pako. Unisamehe Mwenyezi Mungu, unioshe niwe mweupe pe. Hicho kilikuwa kilio cha Monsinyo kumwomba Mwenyezi Mungu daima amsafishe awe mweupe pe, kwa kufanya toba ya kweli, kwa kupatana mwanadamu wenzake alikosana naye hapa na pale, tena kujipatanisha na Mungu. Jubilei licha ya kuwa ni tendo la furaha kama tunavyoshangilia siku hii ya leo, ni tendo la kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Neno la kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Anajiunga na mzaburi katika ile Zaburi ya 116 kusema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Ni kitu gani ambacho nitampa Mwenyezi Mungu nijisikie kwamba nimesema asante na imefika kwa Mungu? Kitu gani? Na amejibu kama mzaburi, nitakipokea kikombe cha Bwana na kulitangaza jina la Bwana. Ndugu zangu, anapoadhimisha jubilei hii ya miaka 50 kumshukuru Mungu kwa mema yake mengi aliyomjalia kwa kusema asante, anakumbuka maneno ya hekima na busara pia ya wahenga yanayosema, moyo usiokuwa na shukrani, moyo usiokuwa na shukrani, na yeye hataki mema hayo yakauke. Anatamani sana mema yale ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia yaendelee, na ndio sababu amerudi nyuma na kumwambia Mungu asante. Anawaambia mapadri wenzake asante kwa kushirikiana na mimi katika utume, kuanzia kule parokiani, kuanzia malezi ya seminari, kuanzia shule alizopitia, kwa wazazi wenyewe, kwa wanafamilia na wanaukoo na wanakirima na parokia zote ambazo wamepitia, kusema asante kwa Mungu kwa ajili ya ile kazi ya wokovu ambayo Mungu aliweka neno hilo ndani yake. Ndugu zangu wapendwa, Baba Monsinyo anaungana na Mama Bikira Maria katika utenzi wake wa shukrani, wa furaha na shukrani kwa Mungu.
akimwambia, moyo wangu amtukuza Bwana kwa kuwa ameuangalia unyonge wa mtumishi wake, kwa kuwa amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Mwenyezi Mungu kweli amemtendea makuu anayokiri leo kwamba hakika ni Mungu na sio yeye, ni Mungu. Anashukuru watu wote wa Mungu ambao kwa namna moja au nyingine walisali kwa ajili ya kudumisha wito wake na utumishi wake. Anawashukuru wale wote waliokuwa na lile fungu la kusaidia kanisa, fungu la kutunza kanisa, na yeye akiwa kama mtumishi wa kanisa anakiri kwamba mmemtunza kwa matunzo yenu. Anasema pia asante sana. Tena anasema pamoja na Mtakatifu Pauli, ile barua yake ya kwanza kwa Wakorintho sura 15 aya 10, nimekuwa kama nilivyo kwa sababu ya neema ya Mungu, na neema ya Mungu kwangu haikuwa bure, bali ilifanya kazi pamoja nami. Neema ya Mungu kwa Baba Monsinyo haikuwa bure, imemtegemeza mpaka leo. Sauti yake inatoka vizuri kama sauti ya padri kijana. Huyo ni nani? Ni Mungu. Na anakiri kwamba ni nani? Ni Mungu. Ndugu zangu, Baba Monsinyo, unapofikia umri wa miaka 50 ya utumishi, inaashiria pia miaka kama 75 hivi, kama 75 hivi ya kuzaliwa. 75 inaweza kuwa 75 zaidi au 75 kidogo, kwa sababu hakuna padri anayepata upadri chini ya miaka 25. Ikiwa hivyo lazima aombe ruhusa kutoka Roma, kama ni miaka 24, 23 kurusha huko chini. Na mimi nafikiria kwamba pengine alikuwa na miaka 25 au 26. Kwa hiyo kwa sasa hivi umri wake utakuwa na miaka 75, lakini bado ana nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Usibweteke Baba Monsinyo, na ninyi wa jubilei wa miaka 50, huu ni wakati wa kuchangamka. Usirudi nyuma ukasema nimezeeka. Uzee ni idadi ya hiyo miaka tu, lakini usizeeke katika imani, usizeeke katika juhudi ya kumhubiri Kristo, usizeeke katika utumishi kwa Mungu na watu wake. Tena ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi katika kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 40 aya 31, anasema vijana wanaomchukia Mungu watazeeka, watachoka, wataanguka. Sio vijana wote wale wanaomchukia Mungu. Kuna vijana wanaomchukia Mungu hapo kanisani hawaji, jumuiya hawaendi, hawasali chochote nyumbani. Amesema vijana wanaomchukia Mwenyezi Mungu hao wataanguka, watazimia, tena watachoka. Lakini wazee wanaomtumainia Mwenyezi Mungu kama Monsinyo watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, tena watakwenda kwa miguu na hawatazimia. Neno hilo Baba Monsinyo likutie tumaini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na kazi yake itaendelea kufanyika mikononi mwako kadiri atakavyokupangia siku za kuendelea kuishi hapa duniani. Tena Zaburi ya 46 aya ya kwanza inasema, Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu, yeye ni msaada wetu daima wakati wa taabu. Uzee unakuja na changamoto nyingi zinazoitwa taabu, na taabu za uzee tunazifahamu wote. Miguu inapungua nguvu ya kutembea. Monsinyo, usiogope, nenda polepole tu, utafika. Nenda polepole, usikimbie pale ambapo Mungu hajakwambia ukimbie. Nenda polepole, utafika tu. Na akija hapa kanisani polepole, mkamwona anakuja polepole, semeni hiyo baraka inakuja, sababu Mungu ndiye anayemtegemeza. Uzee unakuja na changamoto ya chakula. Vyakula mtu alivyokuwa anafurahia wakati wa ujana, wakati wa uzee havikubali tena. Na watu walikuwa wanapenda kuweka sukari nyingi kwenye chakula kama mimi. Nafika mahali daktari anakuambia usitumie tena sukari. Sukari ni tamu au unaambiwa usile tena chakula chenye sukari, kwenye chai usiweke sukari.
Chakula chenye mafuta kitamu sana. Naambia usiweke tena mafuta kwenye chakula. Tena chumvi inafanya chakula kinakuwa na ladha. Unaambia chakula chako usiweke tena nini? Chumvi. Zote hizi ni changamoto za uzee. Macho yalikuwa yanaona vizuri na sasa inapungua nguvu. Changamoto za nini? Za uzee. Aliyeishi vizuri maisha yake halalamiki hata hahuzuniki, kwa sababu anajua kazi nimeifanya. Tumaini letu kubwa na tunapoendelea na hii safari kufikia ile kauli ya Mtakatifu Pauli, kauli ya Mtakatifu Pauli kwa Timotheo, nafikiri ile sura waraka ule wa kwanza kwa Timotheo sura ya 4 aya 3. Nimevipiga vita vilivyo mwendo, imani, na ninachosubiri sasa, ukimaliza kazi, ukimaliza kazi, basi utapewa medali na Bwana wetu Yesu Kristo ukimaliza kazi. Hilo tumaini lililoko mbele yako la kupewa hilo taji leo likuweke mchangamfu katika utume, likuweke mchangamfu katika kuishi na kushauri. Tumejifunza mengi kwa Baba Monsinyo, kuwa tayari kutumwa mahali popote kwa moyo radhi na moyo mweupe. Baba Monsinyo, asante sana kwa kutufundisha hilo. Tumejifunza kutoka kwako kuwa mwaminifu kwa mali ya kanisa. Baba Monsinyo amesifiwa mara nyingi sana, tena zaidi hata kuliko si mapadi ambao tuko nyuma yake na mapadi vijana. Wanakirima wakitoa mchango Jumapili asubuhi yake Jumatatu Monsinyo yuko pale ofisini wa kwanza. Na mwaka huu kwenye kikao cha bajeti alipewa zawadi ya kwanza kwa ajili ya wanakirima kwa kupeleka mchango wa kwanza. Hakulala. Baba Monsinyo, tumejifunza kwako hilo, tunasema asante sana. Uendelee kutuombea na sisi tutii hivyo. Sisi ambao umetulea na kutuongoza tulipokuwa kule seminari na hata tulifanya nawe utume kwenye parokia zetu na taasisi zetu, tunakiri kwamba hakika ulitumia vipaji vyako vizuri, muda wako na kila kitu ulicho nacho kwa ajili ya Mungu na taifa lake. Na hilo ndilo tumeitiwa kwenye wito wetu. Baba Monsinyo amekuwa msaada mkubwa kwa watu wote. Aliitwa baba na ndivyo alivyo Baba Monsinyo, kama mapadre wanavyoitwa baba padri. Unapoitwa baba ni changamoto kubwa kwamba baba lazima alishe, baba lazima atunze, baba lazima alinde, baba lazima aonye na baba lazima aelekeze. Hiyo kazi ya baba. Baba Monsinyo kama padri alibeba watu wote, na hata wale ambao hawakuwa na baba kwake walitambua tuna baba. Mayatima, wagonjwa wa muda mrefu, wajane, maskini hoe hai. Daima kimbilieni kwa baba, na tunawaalika kabisa, kimbilia kwa baba. Na mapadri, msiogope watu wakija, msiogope kama nawachongea hapo watu wakija. Nendeni, njooni, mwambie padri leo sina chakula, mwambie leo kule nyumbani hakuna amani, mwambie nina mgonjwa sina namna ya kumpeleka hospitali, mwambie. Si kwamba hamji, mmekuwa mnakuja, na mnapokuja hatuwarudishi mikono mitupu. Tukiwarudisha mikono mitupu tunasahau wajibu wetu wa kuitwa baba. Hatuiti baba bure. Sasa unakaa na Wakristo hivi, hata shauri moja hamletee ofisini. Hivi ni kwamba nyinyi mnapatana wote, mnaelewana wote, hakuna waliokosana kosana. Sasa kazi ya padri ni kama umpelekee shauri lako akakupatanisha. Unaogopa. Hata padri unamuogopa. Tena unaona na walimwengu wanaosema siri ni yako bana, usimwambie mtu yeyote. Hata padri usimwambie, ni mtu kama wewe usimwambie. Ujue padri amewekwa pale kuwa baba. Na Musa amekuwa baba kwa miaka yote hiyo. Anafahamu jambo hili kwa moyo mweupe. Na hata kuna mahali alituma siku moja kwa maskini mmoja. Sijui kama atakuwa anakumbuka, lakini ashatuma siku moja akajua huyu baba anapenda watu wanyonge, kile cheo chake cha baba kiko ndani yake. Hebu nisaidie kumpelekea zawadi hii. Wala usimwambie nani amekupa. Sikumbuki kama ile mtu nilimpita hiyo siku kwamba nani amekupa, sikumbuki. Lakini hakika amedhihirisha vipaji vyake vya kuwa Kwenye utawala aliongoza vizuri taifa la Mungu, lakini kwenye uzee wake dhambi alizofanya zamani zimekuja kurudi kwenye uzee. Mwenyezi Mungu aliweka sheria katika Israeli, marufuku kuoa mwanamke wa kigeni, marufuku. Na utaratibu wa Mwenyezi Mungu ni nini? Kwamba hawa watakuja kumkengeua dini yake, wampeleke kwenye dini nyingine. Kwa sababu hawa wa kigeni wanakuja na dini zao. Basi Sulemani hakutii hilo, alisahau. Na wakati wa uzee wale wamama aliowaoa wale wa kigeni walimkengeua Sulemani moja kwa moja, mpaka Sulemani alifika mahali akatubu, akakiri, akasema, "Ee Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambacho nilitaka hapa duniani ambacho hukunipa. Hakuna kitu ambacho jicho lilitaka kuona likaacha kuona. Hakuna kitu ambacho sikio lilitaka kusikia likaacha kusikia. Tena hakuna chakula ambacho nilitaka kula nikakosa. Tena ukanipa mali, dhahabu na fedha nyingi lukuki. Lakini yeye Mwenyezi Mungu, ungerudisha ujana leo." Sikia Sulemani anatubu, ungerudisha ujana leo, hata mwanamke mmoja sitaki, hata mmoja sitaki. Aliyumba kwa sababu alimwacha Mungu, akategemea nguvu zake na akili zake na vipaji vyake, akasahau kwamba vipaji vile ni mali ya Mwenyezi Mungu. Baba Monsinyo, hatusemi hayo yatakupata, wala hatusemi kwamba kuna kukengeuka katika uzee huu, ila tahadhari kwamba endelea kumpenda Mungu, endelea kumtumikia Mungu, endelea kusali, endelea kushirikisha watu neno la Mungu, endelea kuadhimisha sakramenti za kanisa, na huyo Mungu alikuita mwanzo